Nakuomba mara moja. We wifi. Hivyo mbona upende kujistiri wewe? Ni mavazi gani hayo unayovaa? Mbona unataka kuitia aibu familia yetu? Unatutia aibu Hadija. Unajifanya ni mfanyabiashara wa delivery. Kumbe unauza tu mwili wako. Ndo nini hivi? Sikiza nikwambie kwa makini. Yaani kama uko kwenu hujafunzwa adabu, mimi nitakufundisha adabu. Sijui unanielewa vizuri wewe. Unatutia aibu. Muangalie kwanza.
Hapo hapo. Wewe kama nani unipangie mimi mavazi ya kuvaa? Hiki kinafai, hiki hakifai. Wewe sio mume wangu. Mume wangu tu inatosha. Akiniambia ukivaa hivi umependeza, inatosha. Wewe sio kazi yako. Sijui unanielewa chizi wewe. Alafu kingine, endelea tu hivyo hivyo kuboboja boboja papa kwangu. Nikiamua kuyafikisha haya maneno unayoniambia kwa kaka yako, mume wangu mimi yani, hamtaongea mpaka mnakufa. Alafu nadhani umenisahau. Umenisahau eh? Mimi ndo yule Hadija cha urembo.
Kaka.
Ah, dada. Karibu.
Hivi kaka, huyu mwanamke umemuoa kwa ajili yako wewe au umeolewa na wanaume wengine?
Una maana gani?
Ina maana hujui matendo anayofanya huko mke wako wewe huyajui? Mwanamke unamruhusu anavaa kimini, anatembea barabarani huko anajibinua, anatikisa tako moja moja. Hivi kaka kweli? Unajua anaizalilisha familia yetu? Anatuzalilisha. Na wewe unakaa kabisa unamruhusu. Hivi kaka nikuulize, akitokea mwanaume ana kidau chake 20,000, ampelekee moto yule mwanamke atakataa? Atakataa? Mwanamke mwenyewe anaonekana mrahisi yule. Atakunjua roho. Kaka nakuomba na kushauri kama mdogo wako, kama dada yako. Mtengeneze mkeo. Awe mkeo wa kwako peke yako, sio wanaume wengine.
Dada, nimekuelewa. Lakini labda nikuulize swali moja tu zuri kabisa. Kwa hiyo umetoka huko kwako kote hujaulizia taarifa hii au una taarifa nyingine?
Ni hilo tu kaka. Nakwambia kwa sababu nimetoka kukutana naye.
Dada, sipendi kuingiliwa kwenye maisha yangu. Sipendi mtu amzungumzie mke wangu kwa ubaya, sipendi. Sawa, undugu wetu una thamani sana, lakini haina maana undugu wetu kwa sababu ya kuniingilia kwenye maisha yangu. Sitaki. Mimi sio hata siku moja kuingilia kwenye maisha yako. Sawa, kama una vya kuzungumza tuzungumze. Kuhusu mke wangu na maisha yangu haya ya kuhusu, yaache kama yalivyo. Unaweza ukaenda.
Ama kweli sikio la kufa na asiyesikia la mkuu, siku yako moja tu kaka wewe.
Nimekwambia sitaki, ondoka. Au kuna makofi? Toka. Wewe vipi, pepo nini? Kama haiwezekani fanya mambo yako. Kama haiwezekani ishi maisha yako. Achana mimi. He? Vipi huyo?
Kumbe upo na simu unayo. Mbona nakupigia simu upokei, SMS ujibu, au tuna ugomvi?
Ah, hapana. Sema mambo tu yanakuwa mengi.
Haya sawa, kijaribika kitu. Mimi nilikuwa nimekuja kuchukua oda. Vipi leo nikuletee nini?
Hapana, oda sema mimi nimeshaagiza kusema kweli. Nimeshaagiza chakula na naona kimeshafika hapa. Kama unavyoona. Bwana.
Na leo nimekujazia dagaa kibao.
Utanitoa roho wewe. Bwana. Sema sijafanya makosa sio kuchagua. Unanipatia sio mchezo, sio kwa ujazo huu basi. Sema nilikuwa naomba baadaye wali fulani hivi.
Wali fulani hivi na kisamvu cha nazi kilichokolea nazi nazi fulani, kama Tanga, Tanga si Tanga, Zanzibar sio Zanzibar, hivyo yani.
Sawa, hilo limeisha hilo. Si unajua mambo yangu.
Nakuelewa? Pambe. Sawa, hamna shida basi nakutegemea usiku.
Haya, sawa. Hamna tabu.
Haya, sawa, asante.
Haya, bye.
Haya.
Haya. Kwa hiyo umeamua kunisaliti.
Hapana, mimi sijakusaliti. Lakini naangalia sehemu ambayo ninapata chakula kizuri, alafu napata kwa haraka, na unajua bwana, ukishakula unatakiwa ule. Sasa mimi nikikuletea jambo langu unanizungusha, kona zinakuwa nyingi mpaka nachoka. Lakini huku, naleta, analeta, naagiza, analeta.
Kwani chakula changu kibaya au huduma zangu mbaya?
Hapana. Sijasema chakula kibaya mamangu, unielewe. Mimi ninapokuletea jambo langu unalikataa kabisa. Kona zinakuwa nyingi. Sasa mambo hayo sitaki. Unajua ukishashiba unatakiwa ushibe. Ukishashiba ule.
Haya.
Haya, karibu. Hey, huyu wa kuoa kabisa huyu. Sio wa kuacha.
Hey, jamani fundi.
Ah, oi, vipi wewe? Achana mimi bwana wewe.
Vipi kwani?
Wewe mwanamke mnafiki sana wewe.
Unafiki wangu uko wapi lakini? Mimi nimetoka huko na kupata ofisini kwako nije kuomba oda.
Wewe mume wako umemwambia kitu gani kuhusu mimi na wewe?
Sijamwambia kitu.
Sijamwambia kitu. Wewe kumwambia mume wako mimi nimekutongoza wewe?
Kakwambia?
Sio kwa nikakwambia mimi mume wako atoka kwangu. Sawa? Na amenipiga vya kusumona shingo yote hii. Haya makovu ni yeye kanisababishia. Na hivi ninavyokuambia ungenikuta monchwali, sio kwa kipigo hiko unanipiga kwa ajili yako yote.
Pole.
Sasa sikiliza. Kuanzia hii leo sitaki nikuone pale kijiweni kwangu unaletea chakula wala kunisemesha. Tutagombana nakwambia. Na nitakuharibia.
Asa fundi, hayo yanaingilianaje na chakula jamani eh? Mimi nikuletee tu chakula. Si unajua chakula changu kilivyokuwa kitamu eh?
Sikiliza, sitaki mazoea na wewe. Sawa? Na nakuomba nisikuone pale ofisini kwangu unakuja kuniambia masuala yako ya chakula. Sio niangalia, nenda kunishakueleza. Pepo wewe. Nyinyi ndo mapepo wenyewe nyinyi.
Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani umeniona kabisa na kula karanga, na tafuna nazi, na kwenda kujiandaa mke wangu, naingia chumbani, wewe unatoka unakuja kuchezea simu. Hii maana yake nini?
Mimi sijisikii bana.
Haujisikii?
Halafu mimi nikiwa sina hela, hayo mambo nakuwa sina mnayo kabisa. Mimi siwezi.
Haujisikii. Ukiwa hauna hela, utaki haya maswala. Hauna hamu. Mimi najisikia je, itakuwaje? Mimi mwenye hamu inakuwaje? Leo ndo siku yetu ya off kipenzi. Na ndo siku yetu ya kufanya jambo letu. Na bahati nzuri dada kaja akamchukua mtoto, manake tuko wawili tu ndani, mimi na wewe. Tucheza kidalipo mwanzo mpaka mwisho, lakini mke wangu umenikimbia, unakuja kucheza na simu.
Vumilia.
Kaka karibu.
Dada samani, naomba unisamehe sana. Lakini kuna jambo limenifika, sina namna, inabidi nikushirikishe kama ndugu yangu.
Hamna shida, nishirikishe tu.
Mke wangu ameondoka tangu jana, hajarudi nyumbani mpaka muda huu.
Yaani hajarudi.
Mpaka muda huu hajarudi.
Na ukimpigia simu vipi?
Na simu yake haipatikani.
Hivyo kaka, wewe ni mtu wa namna gani kwanza?
Wewe uliniambia nisiingilie mahusiano yako, nisikuingilie wewe na mke wako. Alafu leo unanifuata hapa nyumbani unanieleza kuhusu mke wako. Kwa sasa mimi nakusaidiaje kuhusu hilo? Hajarudi nyumbani sawa. Simu zake hapatikani sawa. Kwa hiyo mimi nifanyaje? Na uliniambia hayanihusu na nimekaa kimya.
Dada, ndo maana mara kwanza nimesema samahani. Dada, we mimi ni ndugu yangu. Sijui kama unanielewa. Usinihukumu kwa maneno yangu yale mabaya ambayo niliongea. Yale ni maneno tu. Sisi ni ndugu, likikufika jambo mimi nitawajibika. Na mimi limenifika jambo, dada wajibika. Sisi ni familia dada. Hauwezi ukaniacha katika hali kama hii. Na mimi sina mtu yoyote wa kumuuliza zaidi yako au kumshikisha zaidi yako. Na unajua hilo. Ndio maana nimekuja kwako kujua labda kama atakuwa amefikia huku au labda wewe utakuwa unajua yeye amekwenda wapi. Ndio maana nimekuja kwako dada yangu. Tafadhali naomba unisamehe.
Sawa, mimi nimekuelewa na nakuonea huruma sana kuhusu mke wako. Cha kufanya, wewe nenda nyumbani. Ikiwa hajarudi siku ya leo pia, kesho inabidi twende kituo cha polisi tukatoe taarifa.
Ya, ni sawa, hilo wazo zuri. Na kama ikitokea amerudi nyumbani leo, nitakupigia. Ikiwezekana uje ili umsaidie kumsema na kumchamba aweze kujifunza.
Nije tena. Unataka kunitia ubaya? Unataka kunitia ubaya kaka?
Ah, hapana, sio ubaya dada. Maneno yako muda mwingine akuga na tiba ndani yake. Afu anakuogopa, sio kama mimi. Basi baadaye dadangu.
Haya sawa, hamna shida.
Haya, asante. Ah, ndugu yangu, naomba kwanza uniwie radhi. Yaani kiukweli mimi sikuwaza kwa umakini, nimetumia tu hasira nikakuvamia, nikakupiga, lakini nisamehe sana kakaangu. Ndugu yangu, nimekuja leo nilikuwa naomba unishauri au nikuulize kitu. Mimi mke wangu leo na siku ya pili sijamuona na wala simu yake haipatikani. Na sijui anakula nini, sijui analala wapi, sijui. Sasa labda nikuulize ndugu yangu kama ushakumuona au umesikia labda yuko wapi.
Sopa, wakati unanita nikajua labda unanitia kitu cha maana sana. Kumbe umenitia huo upumbavu. Huu si upumbavu tu ulionitia hapa. Sopa, kumbuka mimi mpaka leo hii nina maumivu yako. Sopa, ulinipiga mimi na ukutaka kunijulia hali. Mimi mpaka leo shingo inaniuma hii. Hii yote kwa ajili yako Sopa. Lakini hata kuja kuniona ukuja. Leo hii unaniuliza kuhusu mke wako. Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Mimi sio fala. Na mimi sio mjinga kama unavyodhania wewe. Labda cha kukushauri, nenda polisi Msimbazi Central, au nenda Muhimbili au Mwananyamala. Huenda mke wako kwa labda amefariki. Huo ndio ushauri wangu. Sina ushauri wowote zaidi ya huo. Sasa utakuwa umenielewa. Na maanisha
Basi mimi nashukuru kaka. Ila ikitokea baba umemuona sehemu yoyote nipigie ndugu yangu. Si familia bwana. Si ndugu bwana. Baadaye basi.
fala kweli yani. Yaani kunipiga unipige leo unakuja kujikomba kwangu. Mke wangu umemwona si na nini? Yule mwanamke mdangaji, yule si mdangaji tu yule.
Mtoto umezaliwa. Nakupenda.
Azidi bana.
Bro, uliniambia nisikuingilie kwenye maisha yako. Unaona kinachoendelea pale? Unaona lakini?
Dada, turudi nyumbani. Twende nyumbani.